Tunda, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Hongera kwa mwaka mwingine wa maisha yako.
Asante sana.
Miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 20 na kitu.
20 na ngapi?
23 hivi?
Na kitu hamna.
24.
Jamani, 20 na kitu.
20 kitu. Unajua bado uko muda mrefu sana kwenye tasnia na bado unaonekanaga mdogo, ndio maana tunakuuliza miaka yako. So far una vitu gani unajivunia ambavyo Tunda kama Tunda unamshukuru Mungu umeweza kufanikisha kupitia kajina ambacho umepewa na umekuwa ukifanya nacho kazi mbalimbali za kwenye sanaa?
Kwanza kabisa najivunia uhai niliobarikiwa mpaka leo. Ni kitu kikubwa na cha kipekee. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, namshukuru Mungu. Pili, nashukuru hata watu, marafiki, ndugu, jamaa, nashukuru sana wazazi wangu. Yeah, na vitu kama hivyo.
Hivi ulishafanyaga birthday namna hii? Watu wakaibuka hivi familia na nini mkaenjoy pamoja?
Yeah, mara nyingi mimi napenda kuwa na familia yangu. Na ni kawaida, sio kitu kikubwa kwa sababu ukitoa birthday huwaga pia nakuwa na huwaga nafanya party sana. Watu wangu wa karibu wanajua napenda kukaa sana na familia au marafiki na watu wa karibu. Nafanyaga party hata zisizokuwa na sababu. Hata kila weekend Jumapili huwa napenda kwa sababu naamini kwamba haya maisha ni mafupi. Unapopata nafasi ya kufurahi, unatakiwa ufurahi hasa na ndugu zako. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda sana.
Tumeona umewalika wazazi na wote wamekutakia heri na wameongea maneno mazuri kuhusu wewe. Cha kumwambia mama na baba ambao leo
Afu unakuwa nimefurahi sana. Unajua mimi nawapenda sana wazazi wangu. Babangu usiseme. Yaani naweza nikachanganyikiwa nikiongea hapa mpaka kesho kutwa au mwakani nisimalize. Nawapenda sana wazazi wangu. Namuomba kila siku Mungu awaweke wazazi wangu. Yaani siwezi kuzungumzia, hatutamaliza. Tutakesha.
Okay.
Kwa hiyo ishie hivyo, tunawapenda na nawaombea miaka mingi. Kwa hiyo nimefurahi sana leo walivyokuja.
Okay, leo ni very special day kwako. Kikubwa kabisa ungependa kumwambia nini mama yako? Kimoja tu kikubwa.
Sitamaliza. Mamangu nampenda sana. Yaani mno, namuombea sana kwa Mungu. Awepo, awepo.
Okay.
Yaani ananipa yani power ya kufanya vitu vingi zaidi. Nikiamini kwamba yupo mama.
sawa. Before hii birthday ulikuwa kimya, ulikuwa huonekani sana Tunda, hata kwenye kazi pia, na wengi wakadai au wakahusisha kwamba Tunda kama hayuko sawa, mbona haonekani mjini, kama umemchezea, mambo ya kishirikina kana husishwa husishwa. Hebu hii tuiwekee sawa, ni ulipata matatizo gani? Mara wengine walikuwa wanasema allergy, mara nini.
Okay, ni kiukweli siwezi kusema moja kwa moja kwamba ni mambo ya kishirikina. Unajua mimi ni Mkristo na Wakristo huwezi kusema kwamba ni ushirikina moja kwa moja. Japo mapicha picha yapo. Yapo mapicha picha na nini, lakini sisi tunaamini tu kwamba either sometimes ni Mungu ameruhusu itokee, labda kuna sehemu ulimuuzi iwe sehemu ya kujifunza na nini. Siwezi kusema kwamba ni ushirikina ya nini, japo unaona mapicha picha sometimes mpaka unatamani kusema ya hii ni. Kwa hiyo
Ni matatizo gani ulikuwa una, yani ulikuwa ni nini unasumbuliwa nacho?
sijui nisemeje, lakini muda nikawa natamani kuondoka huku, nikaenda nyumbani. Nimefika nyumbani na familia, nilienda Arusha kwa babi yangu. Baadaye nikaanza kujisikia vibaya, nikaumwa na nini, nikafanya check up, hamna shida yoyote, lakini nikawa siko sawa, yani nikawa sina furaha, siko sawa, yani unajua. Kwa ikaenda tu kwa kipindi cha muda mrefu, lakini baadaye nikafanywa maombi. Sisi ni Wakristo sana, tunasali sana. Kwa hiyo nikafanywa maombi na vitu kama hivyo na nini, nikatulia, nikarefresh, nikarudi nyumbani salama. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ya ni ushirikina, haturuhusiwi sisi. Lakini mapicha picha ni mapicha picha, yani haile.
So sawa sasa hivi
Niko sawa kabisa.
hauna chochote ambacho kinakusumbua wala nini? Sawa. Ulikuwa unaposti matangazo, ulianza tena wewe ulianza kusema kwa matangazo bei sijui nafuu nini, wakadai umefulia mpaka unaomba matangazo na matangazo mengine yakawa yanaonekana ya kawaida sana, hata wakawa wana bargain wao au wanatabiri kwamba yanakuwa ni ya bei ya chini. Ndo hiyo zote situation ambazo zilikuwa zimekukuta.
Hapana, haihusiani kabisa. Matangazo ni akili zangu timamu na maamuzi yangu kabisa. Na swala la kufulia kwangu, Kidogo watu watasubiri sana. Sidhani kama Mungu anaweza kuruhusu kirahisi. Na kuhusu matangazo, mimi unajua ni mtu ambaye page zangu zimekuwa zikitumika sana, jina langu. Kwa watu huwa wanatumia jina langu kwa faida zao nyingi. Na page yangu binafsi ninayomiliki huwa inachukuliwa mara nyingi. Kila siku mimi nimekuwa ni mtu wa kuanzisha page mpya mpya kama mnamfuatilia. Kwa hiyo hii page nilokuwa nayo, kuna kipindi hasa kipindi hicho ambacho nilikuwa sipost. Mimi sio mposti sana wa picha mpya. Kwa hiyo page yangu inaweza ikakaa miezi mitatu mimi sipost kitu chochote. Kwa hiyo kuna siku tu nikafikiria nikasema kwa nini hii page? Alafu ikipotea napata gharama na hii. Kama mara mwisho ilipotea sijui alichukua hackers. Nilitumia karibu milioni 1.5 kuirudisha. Kwa hiyo ni mara nyingi huwa inajirudia hivyo. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria page sipost chochote. Sina picha mpya ya kupost. Kwa nini yani nakaa tu? Ikiibiwa natumia hela kuingiza. Na kuna kitu kama hicho naweza nikafanya kikaniingizia isikae bure. Sina cha kupost, sina picha. Kwa hiyo nikaona ni bora tu nipost matangazo. Kwa sababu hamna mtu asiyependa hela. Hamna mtu asiyependa kitu chake kikae tu bila kuingiza faida. Kila siku kinakuingizia hasara, huwezi kufurahia. Sina picha, ningekuwa na picha ningepost kila siku.
Okay.
Inakuingizia bei gani, let's say, yani tangazo lako la chini kabisa ambalo unafanya ambalo mtu akiona kwenye peji ya Tunda pale akitaka kupostiwa inaanzia bei gani?
Kiukweli mpaka sijui nisemeje, lakini ni kitu ambacho nimeona kabisa kwamba kinaingiza hela nyingi. Yaani mpaka nimeenda mbali zaidi, yani natamani kufungua ofisi ya matangazo. Kwa hiyo kaeni tu tayari. Nimependa.
Okay.
Na kwa mwezi unaweza ukaingiza bei gani? Tustike hapo.
Siwezi kusema kwa mwezi, lakini ni kazi ambayo inaingiza hela nyingi kwa muda mfupi kuliko duka, kuliko kitu chochote unachofikiria.
Kweli inaweza kusababisha ukapanga kodi, ukanunua hata ndinga, ukafanya mambo mengine.
Hata ndege inaingiza hela nyingi.
Ukanunua ndege kwa matangazo ya Insta.
Yaani unajua ni inaingiza hela nyingi kwa muda mfupi. Wanatangaza daily, watu wanatamani kujulikana. Kuna watu wengine ambao wananitafuta hata wanataka niwapost akaunti zao zikue. Mtu anataka umpost tu ajulikane. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaingiza hela kuliko unavyofikiria.
Okay. Tu.